Sawa, kila siku maboresho yanaendelea kuweza kufanyika na Yanga wame plan ama wamepanga niseme kuweza kufanya mabadiliko hasa katika kipindi cha usajili baada ya nyota ambao watakuwa wana wasajili. Kitakachofanyika ni cha utofauti sana ambacho hakijawahi kuweza kufanywa na klabu nyingine yoyote hapa nyumbani nchini Tanzania. Wenyewe wanasema watafanya hivyo kwa lengo moja tu la kuongeza mapato katika klabu kwa ujumla, na wamesema kwamba wataanza kufanya hivyo na mshambuliaji wao mpya ambaye watamtambulisha, ambaye usajili wake utakuwa tayari umeshakwisha kukamilika. Ni nani na ni surprise gani ama ni utaratibu upi ambao Yanga wameamua kuweza kuja nao wa kitofauti kabisa? Na kufahamisha hapa ninayo taarifa kamili juu ya hicho ambacho nimeweza kukieleza. Nikukaribisha uweze kwenda sawa na mimi, kufuatana na mimi ili kuweza kufahamu taarifa nyingi za kimichezo za hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania kwa urahisi. Basi jiunge tu kwa ku subscribe na baada ya hapo zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakwepo. Nikwambia asante na heshima kubwa kama ulishakwisha kujiunga kwa kubonyeza neno subscribe. Tuko pamoja wakati huu ambao pia unaendelea kuweza kuchukua tahadhari ya kuweza kujikinga na ugonjwa wa corona, lakini pia tuko pamoja wakati huu ambako ligi bado haijaendelea. Maana ni kwamba ingali bado imesimama, lakini ipo mbioni kwanza kutimua vumbi. Nipo tayari kuweza kukufahamisha taarifa mbalimbali za kimichezo za hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania pale ambapo inakuwa imebidi. Niko mitaa Twiga na Jangwani pale na taarifa nzuri na taarifa njema kwa mashabiki na wapenzi wa klabu hiyo ya Jangwani. Lakini pia nafikiri hili huenda Yanga watawafumbua macho na timu nyingine ama klabu nyingine za hapa nyumbani nchini Tanzania kuweza kufuata huu utaratibu, na nafikiri utakuwa ni utaratibu mzuri ama itakuwa ni jambo zuri kama watalifuatisha kwa faida ya timu na faida ya uongozi pia, kwa maana ya aina ya maboresho ambayo yameendelea kuweza kufanyika. Tunafahamu klabu ya soka ya Yanga hivi sasa ipo katika mchakato wa kuweza kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kuweza kusaini baadhi ya wachezaji, na Yanga inaeleza kwamba katika eneo mojawapo ambalo watahakikisha kwamba lazima wafanye usajili na katika eneo la ushambuliaji, ambao eneo hilo limeelezwa kuwa ni kikwazo hasa pale timu ambapo inakuwa inacheza imeshindwa kuweza kupachika mabao mengi ya kuridhisha, lakini hata wakati mwingine kushindwa kabisa kuweza kupata matokeo ya ushindi. Klabu hiyo ya Jangwani ambayo inaelezwa iko mbioni pia kuweza kumrejesha mchezaji wa zamani wa kikosi hicho Heritier Makambo kwa ajili ya kuweza kuongeza makali katika safu ya ushambuliaji kwa kushirikiana na baadhi ya nyota wengine ambao wanaendelea kuweza kutajwa kusajiliwa na kikosi hicho cha Yanga. Sasa taarifa zilizopo ni kwamba mabosi wa klabu hiyo ni kama wameshtuka baada ya kuweza kuangalia kile ambacho kilichotokea ama walichokivuna kwenye mauzo ya jezi ya Bernard Morrison wakati walivyokuwa wamemsajili ama kipindi kile alivyosajiliwa Bernard Morrison kwa muda mfupi tu alivyotua katika klabu hiyo, na sasa hivi wamefaidika sana na mauzo ya jezi ya Bernard Morrison, na sasa wamepanga kuweza kuja na surprise kubwa kwa mashabiki wa klabu hiyo katika kipindi hiki cha dirisha kubwa la usajili litakapokuwa limeweza kufunguliwa. Vigogo wa klabu hiyo wameweka wazi kwamba mara atakapokamilisha usajili wa nyota wake mpya kwa ajili ya msimu ujao watafanya kama wengine wanavyofanya hasa kule barani Ulaya, pale ambapo mchezaji anakuwa ameweza kusajiliwa au nyota mpya anavyosajiliwa na jinsi ambavyo anakuwa anatambulishwa ama katika utambulisho wa kumtambulisha mchezaji mpya baada ya kuweza kusajiliwa. Unafahamu huwa inaenda sambamba pia na mauzo ya jezi. Mchezaji akisajiliwa pale na kutambulishwa kunakuwa na kama hafla fulani hivi kwa ajili ya utambulisho na nini, na jezi zinakuwepo pale. Kwa hiyo siku ya kwanza tu unaweza ukashangaa jezi za mchezaji huyo baada ya kuweza kusajiliwa zimeuza kiasi fulani cha fedha, na ile inakuwa ni faida kwa klabu. Sasa Yanga wamepanga kuweza kufanya hivyo watakaposajili nyota mpya kwa kuweza kumtambulisha kwa aina hiyo ya tofauti na sambamba na kuweza kuuza jezi yake kwa kuweza kuvuna mkwanja ama kwa ajili ya kuweza kupata fedha nyingi zaidi. Kwa kifupi iko hivyo. Mipango ya utambulisho huo kama Ulaya umepangwa kwa mmoja wa nyota wao mpya ambaye anaichezea nafasi ya ushambuliaji atakayesajiliwa, na hivyo jina lake bado hajaamua kuweza kuliweka hadharani kwa sasa, ila kutakuwa na surprise ama hii ni kwa ajili ya kuweza kuwa surprise mashabiki siku hiyo ya tukio hilo litakalo tarajiwa kuwa la aina yake nchini. Yani kwa mara ya kwanza nafikiri kama Yanga watafanya hivyo basi itakuwa ni timu ya kwanza kabisa kwa hapa nyumbani nchini Tanzania kutambulisha mchezaji kwa aina ya tofauti. Tumezoea mchezaji tu akisajiliwa basi anatambulishwa, baadaye siku mbili tatu tunamuona ameingia kwenye kikosi na anaanza kucheza michezo yake. Lakini mkurugenzi wa kampuni ya GSM Mhandisi Hersi Saidi ameweka wazi kwamba wamejipanga vilivyo kwa msimu ujao kupitia usajili wao mpya na kila kitu watakifanya kisayansi, na kubwa ni kulenga mauzo ya jezi kama klabu za Ulaya ambavyo zinafanya, na ni wazi klabu hizi za Ulaya zimekuwa zikifaidika ama zimekuwa zikipata faida kubwa sana kutokana na jinsi ambavyo wamekuwa wakifanya mambo yao. Hersi anasema kwamba wamepanga kufanya surprise hiyo kwa wanayanga mipango yao itakapokamilika kutokana na ukubwa wa jina la mchezaji huyo, na wanataka kuweza kuwaonyesha mashabiki wa soka jinsi klabu kubwa kama Yanga inavyopaswa kufanya mambo yake kulingana na hadhi yake. Yani sasa vitu vitakuwa vinaenda kulingana na hadhi ya club ya Yanga ilivyo. Yani sio mambo yanaenda kienyeji tu, ila mambo yanaenda kwa utaratibu. Tena kwa lugha ya Kimombo wanasema vitu vinaenda kiprofessional. Namnukuu hapa anasema hivi: Unajua sisi ndio tunaotengeneza jezi za Yanga na kuziuza. Tumejipanga kuhakikisha katika utambulisho wa jezi hii utaunganishwa na kutambulishwa jina moja kubwa, jina ambalo tutalisajili. Ni kauli ambayo ameitoa Hersi Said na kusema kwamba ikiwa ni wiki kadhaa tangu ibainike jezi namba 33 ya BM Bernard Morrison ambayo imeweza kuweza kuuzwa zaidi ya shilingi milioni 25 za Kitanzania na kuingizia Yanga mgao wa maana kupitia katika mauzo ya jezi hiyo moja tu ya Bernard Morrison. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo Morrison ameweza kuweza kuleta faida baada ya yeye kuweza kusajiliwa. Maana yake ni kwamba kama utaratibu huu wangeanza kutumia kwa Bernard Morrison, pengine siku ya kwanza tu wangeweza kupata mauzo zaidi ya hayo ambayo wameweza kuyapata kwa kipindi cha baadaye, baada ya Morrison kuanza kucheza na nini, kuweza kuonyesha maajabu yake na kiwango chake bora zaidi. Anaendelea kumnukuu hapa, anasema kwamba utambulisho wa star huyo na wengine utakuwa mkubwa sana na utakuwa wa kipekee sana, ni kama vile ambavyo inafanyika Ulaya. Sasa hapa Tanzania Yanga itafanya hivyo. Ni kauli ya Hersi Said na kusema kwamba lengo la mabadiliko hayo ni kuingizia fedha klabu yao kupitia mauzo ya jezi na mastaa hao pia wanaosajiliwa wanawasajili na kurudisha asilimia fulani ya fedha yao kupitia hazina ya mashabiki pamoja na wanachama. Anasema hivi, ndio maana unaona sasa tuko busy sana kuhakikisha tunatulia na kupata wachezaji bora ambao tunawataka kuja kurudisha heshima ya klabu yetu. Mwisho kumnukuu Engineer Hersi Said au Mhandisi Hersi Said, mtu ambaye anaaminika sana na wanajangwani ama wana Yanga. Ukimwona Hersi Said popote pale ujue tayari imekwisha hiyo. Na Heritier Makambo pia ni kati ya majina ambayo yanatajwa kwamba wanatua katika kikosi cha Yanga. Sasa je, ni Heritier Makambo huenda anakuja kufanyia utambulisho mkubwa kiasi hicho, au ni nyota yupi ambaye anakuja kuweza kufanyiwa utambulisho huu? Je, ni Tuisila Kisinda kutoka AS Vita au ni yupi? Tusubirie tuweze kuona, lakini hivyo ndivyo ambavyo Yanga wamepanga kuweza kufanya na kuja na kitu cha tofauti, na mimi nakiri kabisa kwamba pengine kama imeshawahi kufanyika hii pia utanikumbusha, lakini kwa kipindi cha hivi karibuni sijaona kitu cha namna hiyo ama mchezaji akitambulishwa kwa namna hiyo. Tunaona kwa wenzetu Ulaya na nini wanafanya utambulisho, na wakati mwingine mchezaji anatambulishwa uwanjani kabisa, yani siku hiyo inakuwepo kama hafla fulani hivi, na zipo orodha za baadhi ya wachezaji jinsi ambavyo waliwahi kutambulishwa siku ya kwanza na idadi ya watu ambao waliingia tu kwenye utambulisho wake na mauzo ya jezi ambayo yaliweza kufanyika kwa siku ya kwanza tu nyota huyo alivyotambulishwa, kwanza kwamba huyu ni mchezaji wetu mpya na leo tunamtambulisha kwenu. Imekuwa ikifanyika hivyo. Cristiano Ronaldo ni mmoja wa nyota ambaye yupo kwenye orodha ya nyota hao ambao wamewahi kuweza kutambulishwa na kuingiza idadi kubwa ya watu na mauzo yake ya jezi siku ya kwanza tu yamewahi kuweza kuwekwa hivyo, lakini pia kwa Gareth Bale ilifanyika hivyo, pia kwa Eden Hazard alivyoondoka Chelsea kuelekea katika klabu ya Real de Madrid. Kwa hiyo ni utaratibu ambao wenzetu wanaofanya, na nafikiri Yanga kama wataamua kuja na hili basi watakuwa wametisha, na mimi nawapa big up, nawapa tano popote pale walipo. Hebu ongezea la kwako hapo, na mtazamo upi? Maoni yako ni yapi? Muhimu sana kuweza kuiandika, mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe kupitia hapo Voice Kitaa TV. Nikutakia wakati mwema.